SMix Media. Historia za kale, maajabu ya dunia, mikasa ya maisha. Subscribe now.
Hizi ni habari, matukio na historia nzima juu ya ukuta mkuu wa China. Leo nakuletea habari ya kustajabisha ambayo ni moja kati ya maajabu saba ya dunia ya leo, kati ya mamia ya maajabu yaliyokusanywa miaka ya 2000 ili kupata maajabu saba ya dunia ya leo. Basi hili nalo likafanikiwa kupita na kuwa moja kati ya ajabu saba ya dunia ya leo. Achana na yale maajabu saba ya dunia ya kale ambayo niliwahi kukujuza, ila hili la leo ni moja kati ya maajabu saba ya dunia ya leo. Ukuta mkuu wa China, naweza nikasema ama nikauita hivyo, na ndio leo tunakwenda kuutazama na kujua una maajabu gani na una historia gani kwenye hii dunia yetu ya leo. Ukuta mkuu wa China ni kati ya majengo makubwa kabisa yaliyowahi kujengwa duniani. Ni mfululizo wa kuta na ngome unaofuata mpaka kati ya China na mbuga baridi za Asia ya Kaskazini na Asia ya Kati. Ukuta huu ulijengwa kwa dhima kubwa ya kujilinda ama kuilinda China dhidi ya mashambulio ya makabila ya wahamiaji wa sehemu hizo kwa miaka hiyo iliyopita. Ukuta huu ulijengwa ama ulianza kujengwa kati ya karne ya 7 kabla ya Kristo na huenda mpaka karne ya 16 baada ya Kristo. Ukuta mkuu wa China ulijengwa na nasaba mbalimbali za watawala wa China tangu mwaka 200. Kama nilivyokwisha kueleza awali kwenye utangulizi, ni kwamba shabaha kubwa ya kujenga ukuta huu ilikuwa ni ulinzi wa milki ya China dhidi ya mataifa na makabila ya watu wa kaskazini walioendelea kushambulia nchi hiyo ya China. Watu hao wa kaskazini walikuwa ni wahamiaji na walikuwa wakitumia farasi na ngamia. Kwa hiyo ilikuwa ikiwapa tabu sana wa China kujua ni wapi watakapoangalia na kushambulia. Mnamo mwaka 1700 ukuta uliachwa bila kutunzwa tena, na yote hiyo ni kwa sababu katika karne ya 17 sehemu kubwa za Mongolia nje ya ukuta kuunganishwa na China. Upana wa ukuta huu hufikia kati ya mita 4 mpaka mita 8 na kimo chake ni mita 6 hadi 9, na kila baada ya mita 100 kuna minara iliyojengwa kwenye ukuta huo. Minara hiyo ilikuwa ni vituo vya kulala walinzi, pia ikawa ngome zao wakati wa kushambuliwa. Pia walifanya kama vituo vya mawasiliano kati ya mnara mmoja na mnara mwingine, kwa jumla wa ukuta wa minara 25,000. Habari za kuaminika toka kwa Mtanzania afahamikaye kwa jina la Elias Mhegera anasema kwamba alijisikia fahari kufika kwenye ukuta huo ambao ni moja kati ya maajabu saba ya dunia. Na kinachoshangaza zaidi ni kwamba ukuta huo mkubwa ulijengwa kwa mikono ya binadamu. Na anasema japo hakupata wasaa wa kutembea sana kutokana na kwamba alikwenda msimu wa mvua, ila aliweza kuona maajabu hayo ya huo ukuta uliojengwa zaidi ya miaka 221 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Ukuta huo umeanzia mashariki na kuelekea magharibi, ukipita kwenye milima na mabonde. Ni askari wachache tu waliokuwa wanakaa kwenye maeneo maalumu ya mlima huo, na ili kutoa tahadhari pindi wavamizi wanapokuja. Walinzi waliokaa kwenye vidungu vilivyoko kwenye ukuta huo wakiona maadui waliwasha moto na kufukisha moshi ili kutoa tahadhari kwa askari ambao walifika haraka kuzuia mashambulizi. Hili ni jambo unaloweza kujifunza na kuelewa kuwa ukiona ukuta huo basi ujue uko nchini China. Kutokana na kuwepo kwa muda mrefu na kuharibiwa na matukio ya asili kama vile mvua, vimbunga, upepo na matetemeko ya ardhi, baadhi ya maeneo ya ukuta huo yamejengwa upya au kukarabatiwa na tawala za enzi mbalimbali za China, hasa kati ya miaka ya 1368 hadi mwaka 1644. Kuna baadhi ya picha mbalimbali zinazoonyesha ukarabati wa ukuta huo mara baada ya kuanguka kutokana na uchakavu. Elias Mhegera anasema kwamba kwa jinsi ukuta huo ulivyo mrefu, basi inamlazimu mtu kutembea kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa muda wa siku 6, Tena kutembea bila hata kupumzika. Ukuta huo una umbali wa kilomita 21,196.18 ambao ni sawa na maili 13,170.7. Kwa ajili ya kuthibitisha ukubwa wa mradi wa ukuta mkuu, watu husema kuwa ukuta mkuu ni jengo kubwa kabisa duniani lililoweza kuonwa na wanaanga kutoka mwezini. Watu pia wakaongeza kwa kusema ukitumia matofali na mawe ya ukuta mkuu kujengea ukuta mkubwa wenye kimo cha mita 5 na unene wa mita 1, basi ukuta huo mpya unaweza kuzunguka dunia mara moja na zaidi. Wengine walisema kuwa ungehamisha ukuta mkuu hadi Marekani, ukuta huo ungeweza kuenea kutoka Philadelphia hadi Kansas. Ungeuhamisha hadi Ulaya, urefu wake kwa sawa na urefu wa kutoka Lisbon hadi Naples. Ukuta mkuu ni ushuhuda wa historia ya China. Katika muda mrefu wa zaidi ya karne 20, ukuta mkuu uliwahi kustawi kwa kufuata ustawi wa jamii ya kikabila ya China na ulipoteza manufaa yake hatua kwa hatua kwa kufuata uzorotaji wa jamii ya kikabila. Ukuta mkuu uliotoa mchango mkubwa katika kukinga mashambulio ya makabila ya uchungaji yaliyokuwa yakihamahama upande wa kaskazini, kulinda usalama wa maeneo ya kati ya China na amani ya maisha sehemu moja hadi nyingine, pia kustawisha maeneo ya mipakani na kuhakikisha upatikanaji wa njia ya hariri, njia muhimu ya mawasiliano baina ya China na nchi za maeneo ya magharibi. Watu wa China huchukua ukuta mkuu kuwa kama roho ya taifa la China. Kuanzia vita vya kasumba vya mwaka 1840, watu wa China walikuwa wakipigania uhuru bila kulegea. Katika miaka 1930, watu wa China waliposhambuliwa na mabeberu wa Japan, waliimba kwa sauti kubwa wimbo wa kusonga mbele kwa waliojitolea. Walipigana dhidi ya maadui kwa ushujaa. Maneno ya wimbo huo yanasema, amkeni enyi msiokubali kuwa watumwa, kwa damu na miili yetu ukuta mkuu mpya utajengwa. Walikuwa wakirudia hizo sentensi kwa umoja. Baada ya kupigania vita kwa muda wa miaka 8, mwishowe wakafanikiwa kuwafukuza washambulizi kutoka China. Mwaka 1949, historia ya miaka 100 ya watu wa China ya kushambuliwa na kugandamizwa na nchi za nje ilimalizika. China mpya imesimama kwenye upande wa mashariki wa dunia ikiwa kama ukuta mkuu adhimu. Ukuta mkuu umepoteza uwezo wake katika mambo ya kijeshi tangu zamani, lakini leo umekuwa ukuta mahali pazuri pa utalii ambapo watu wengi hutamani kupatembelea. Katika kila majira ya mwaka huonekana watalii wengi kwenye sehemu muhimu na vipito maarufu vya ukuta mkuu kama vile Shanhaiguan iliyopo kwenye jimbo la Hebei, Jiayuguan iliyoko katika jimbo la Gansu, Juyongguan iliyoko umbali wa kilomita 50 hivi kaskazini ya mji wa Beijing na sehemu za Badaling ya ukuta mkuu iliyoko umbali wa kilomita 60 kutoka mji wa Beijing. Ukuta mkuu unawavutia wapiga picha na wachoraji na vile vile unawafurahisha watembezi wengi sana kwa mandhari yake. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China inazingatia sana kuhifadhi na kufanya utafiti wa ukuta mkuu. Baada ya ukombozi, Shanhaiguan, Jiayuguan na sehemu ya Badaling ya ukuta mkuu ziliorodheshwa kuwa kundi la kwanza la majengo muhimu ya kale yanayohifadhiwa na serikali. Mwaka 1980, serikali ya China iliitisha mkutano unaohusu ukuta mkuu katika mji wa Hohhot wa mkoa unaojiendesha wenyewe wa Mongolia ya ndani. Wasomi walioshiriki katika mkutano huo walitoa makumi ya tasnifu za kutafiti ukuta mkuu pamoja na mapendekezo mengi muhimu kuhusu kuhifadhi ukuta mkuu. Serikali za mitaa za ngazi mbalimbali zilizoko kando kando ya ukuta mkuu pia ziliamua kuwa vipito, sehemu za majengo makubwa na madogo na sehemu za ukuta mkuu ni majengo muhimu ya kuhifadhiwa katika sehemu zao, na zimekuwa zikituma watu kukagua na kutunza ukuta mkuu ili kueleza wenyeji umuhimu wa kuhifadhi na kuomba watu wote hifadhi ukuta kwa umakini, maana ukuta mkuu si wa China tu bali pia ni wa dunia nzima.
Nchini China, kwa kutumia kivutio hiki bila kujumuisha vivutio vingine vya utalii, ni kivutio kinachotembelewa na watalii zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Huo ndio ukuta mkuu wa China, ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema The Great Wall in China. Mwandishi wa makala haya ni Amani Hussein Kigoe. Mimi ni Emmanuel Chilimo. Instagram ni search kama _TheBoss_tz, ama unaweza kunicheki kupitia nambari ya WhatsApp kupitia 0657 203 146, ama kwa wewe ambaye uko nje ya nchi Tanzania, nazungumzia Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na nchi mbalimbali, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa makala Historia, Visa na Mikasa mbalimbali.